Tuko na mrembo. Tuko na mrembo. Mi sijui mrembo.
Humjui mrembo?
Yeah, she should tell us what she does. If I see if I can collaborate with the guy, we organize something and he feels good for the Duchess.
Yeah. For the Duchess of Seme. Uwanja ni wako.
Uwanja ni wako.
Mimi mniambie tu nitapeleka ng'ombe ngapi?
Ah.
Relax.
Babangu anataka the big five.
Ngamia.
Hataki ng'ombe.
Leo zinakuanga?
Lion, elephant, hizi.
Say no more. Place natoka kuna national park.
Hataki hizi mavitu za kawaida.
Say no more.
Say no more, place natoka kuna national park.
Yeah.
Nitachukua tu.
Yeah, my mama anataka hizo.
Nyinyi ndo mtamalizana na KWS.
Eh, tunamalizana huko.
Mseme mlitoa wapi?
Hata hippopotamus moto moto alikuwa pale Naivasha.
Tunataka vitu big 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 things.
Unajua moto moto?
Si niliwaambia juzi place natoka. We sleep and eat with the gazelle.
Yeah, true.
Hippopotamus ziko hapo chini.
Bana, mshaikula nyama hippopotamus?
Relax kwanza. So unajua ile pool hippopotamus kutoka kwa pool.
Oh, but niliona hii ilikuwa hapa Kenya.
Ushaona Madagascar, movie inaitwa Madagascar?
No.
No, she was saying something.
Hii joke itawapita. If hamjaona hiyo movie inaitwa Madagascar. So kwa Madagascar kuna hippopotamus male na female. Ndio jina moto moto ilitokea huko. Alitoka kwa pool, aliona dem, akanoki dem, akatoka kibounce, akamwambia the name so good you say it twice. Moto moto. So when you pool ilikuwa inatoka hivyo kwa nini? Kwa ati pool inatoka kwa hippopotamus.
Hiyo joke imetupita tu.
The nini?
Hamtapata.
Inatupita.
Twende.
The hippo.
Acha tu. Endelea, endelea.
So maybe you can tell us
You are
Yes.
what you do with life.
What I do with life. First of all, I live life.
Congratulations.
Thank you.
Nikuinterpret unajua kizungu na kupitanga.
No, pastor.
Tunaweza ongea tu Kiswahili zote.
Pastor.
Hata Kijaluo.
Kijaluo sijui, too bad.
anaishi maisha.
Yeah, okay.
Yeah, naishi maisha. I'm a baba by profession.
Baba, baba,
You're not a mama.
I'm a lady baba.
Baba.
Unajua sasa unaweza semaje? Naulizanga kila mtu. Like I shave, lady baba ama baba.
where do you shave?
D.
You are a mama.
Wait, wait.
Please. No.
Baba is for men.
No, I'm a
Amejibu kitu ingine hapa. Where do you shave? Akasema D. Because
Please. Where do you shave?
Yes, where?
where?
No, I am the saving.
Hell.
No.
Aja amesema D. Nikasema tu.
I am first client.
Anyway, place of work ndio D.
Hata nyoka ako na kichwa, si ndio? Yeah.
D is very big.
Dandora.
Yeah,
Yeah.
Naweza sijanyoa.
man, sir.
It was waiting for you, baby.
Vaa kofia, vaa kofia, vaa kofia.
It was
Ah, unajua huyu anataka kufanya abomination.
Wewe ufai, wewe.
You want to be sangi for your father.
This is your auntie. Usisahau hivyo.
Yeah. Yeah.
You are a mama.
I'm a baba.
Baba.
Yeah. So I shave. I'm a makeup artist.
Everywhere.
Is that everywhere part of what you are doing?
You're shaving.
Yeah.
Shaving
Everywhere.
Shaving.
everywhere.
Everywhere.
No.
Oh.
Zingine ni mtu na mtu wake. So, yeah. I do makeup and I do TikTok. I'm an influencer.
Wow, congratulations.
Yeah.
How much do you shave for people like me?
Only 100 bob, imagine.
What?
So are you saving for hire or just saving at D?
And pardon, come again.
Kuna
Are you saving for hire or you are saving at D?
like, are you
Me, I'm doing TikTok.
Like
are you a studio baba? Let's call a studio baba. Baba who move
mobile.
Mobile.
mobile baba who move from
No, I have a specific place.
Mobile.
So if somebody wants to hire, can you come?
Oh.
Freelance.
Eh.
Okay, freelance.
Can you come?
Well, I only freelance your makeup.
Kuja. Oh, yeah, baba bado ja.
You guys, baba bado.
Okay.
Why? And I wanted you to come and save me at home.
Please, I'll pin you my location.
Save you ama shave you?
But now,
Save me.
Mm-hmm.
let's make something clear.
Hajamaliza.
Kesho, before umalize tafadhali. Kesho, when is tomorrow? Tomorrow is Wednesday, right?
Ladies night.
Ladies night.
WCB Wasafi.
All of us tunaenda tunatunyoa.
Mm-hmm.
Kama unyowagi shauri yako.
Is she coming here or we are going?
Yeah, we are going.
We are going.
No, I want to,
Shall we?
No problem.
I've agreed to pay 200 shillings. You come.
No, I no.
No.
No, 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 no.
No, you will pay her that 200 shillings. Tuende huko.
When are you go?
Shall we?
Saa ngapi?
Welcome.
Unafungua saa ngapi?
Saa 8 iko sawa na mimi.
Mi nafungua kazi very early. Nafunga saa 4. So saa hii nafaa kwa job. Yeah.
Oh, so we can come saa 3:30.
Mnaweza kuja saa yoyote.
Lakini Dano unaenda saa 5:30, wewe ni nani?
Si tunaenda ku
Mbona mnasemanga hivyo? That place is safe. For real.
Woza woza.
Woza woza.
Woza woza.
Oh, but Dandora is Kuba. Where exactly in D?
Cinema. Ukitoka tu Total mbele kiasi, utaingia huko ndani.
Oh, Total hapo.
Oh, before ufike
Ukiwa Total mbele kiasi.
Total ni hii iko hapa after nini, after rounda.
una branch.
Enye unaweza vukia tu hapa kwa maji unavukia pale tuki count steps.
Si hapa hapa ni kwa mguu tukiongeza steps. So tuendeni kesho saa ngapi?
Mi niko kesho by the way.
Me I'm ready.
Niko.
No, the only
Bebe nyamaza.
Tuongelee biashara kwanza.
Bebe.
sasa ndio hiyo naongea. The most unflexible person ni hii jamaa.
Zi, mimi for her.
So once amesema time, everything will
Si ni anti yake hata mlaani.
Zi, wewe uko free kesho the whole day.
Niko free kesho.
Wewe
I create my free time. So I'm
kesho
You just organize mkuje nakwanga ever.
free. I'm ready to go.
we organize right
I'm
No, we want
now.
around.
our special time. We don't want tukifika, you tell another mama at is you it is you alone we want.
No, I have not employed anyone. Yeah, I work with my sister.
No, we don't. It is you we want.
It is me. I'm the main character there. So
Haya, kesho saa 5.
Ni sawa.
Saa 5 iko sawa.
I think that is perfect because hiyo ndo time naamka.
sawa.
5.
So influencing.
Hiyo tumemaliza.
Yeah.
Can you influence me?
I do with what exactly? So yeah, nimeanza kufanya clips za TikTok.
Continue.
Nimeanza I think last month. And it's giving.
Congratulations. Wow.
Man.
Yeah.
We, usifanye TikTok. Ni nini?
No, ngoja. Because okay, let me confess.
God works in mysterious ways.
The minute she's mentioned last month, when was that? Last year?
This year.
February.
Ah, ilikuwa February. When I was dying with that TikTok videos.
It was last year. By the
Like clips, nimeanza kufanya like the short clips last month, but I've been
See last year. Oh.
But those ones for singing.
doing lip sync like kitambo. So sahi nimechange my content to clip.
And those lip sync, eh?
Wacha tu sisi ndio tuseme.
Wewe huwezi sema vizuri.
It was one night. Aja kitambo we used to shoot from 12 mpaka saa midnight mpaka kitu
Midnight.
Hadi 3.
3 some, because unapata hiyo time tuko na time fiti.
It was November last, between October and November last year.
Hapo. So every we were
Mimi nafeel ni this year jana.
Sio this year.
shooting is either Tuesdays ama Thursdays.
Hizo time tulikuwa tunashinda huku, we used to stay here.
But the most of the time tulikuwa tunachill huko.
More, tukianza studio, tulikuwa tunashindanga hapa kuliko hata venye tunashinda ungeenda tu kwako kuchange.
October. October hapo. October. Ilikuwa October, I remember. No, not October, November. November hapo. So every time, every day jamaa amekuja, anakujaga, siku hizi sioni hiyo tabia. Anakuja na simu. Bana, see this girl. So
There's this one song yenye iko almost all your videos.
alikuwa anaitwa aje? So alikuwa anaona kitu ulikuwa umekalia pale. Alikuwa anakalia hivi, ni video zako tu anaona. Sijui kama ulikuwa
Alafu algorithm ikanikubali.
So every day ukiweka picha kali, video kali, bana, angalieni tu huyu.
He was the first one to see.
Lip sync.
He was the first one na tungeonyeshwa mpende msipende.
So I was shocked wakisema wewe ndio unakuja, sema God has answered his prayer. God of mercy.
But those lip sync were something else,
We
Alafu accidentally tukapatana na wewe.
bro.
Sasa venye niliwaambia you're coming, nikatuma profile yake, he was like, okay, ni huyu.
Yeah, it's me. But lip sync, nimeiva.
bana
Kwa lip sync vibaya.
dreams. But kitu, wacha nikwambie, the only thing he was talking about, angalia lips.
Na macho.
Aki hizo ngoma za Odongo, Diamond,
Yeah, I actually do master Luo songs. Yani rahisi.
hizo
Very
The Duke of Kabale.
rahisi. It actually takes me like 10 minutes kushika hiyo song.
So mbona una change though?
Then nikishashika song, nikishafanya challenge, jioni ikifika nimesahau the song.
hadi nikam DM, by the way.
So sema walai.
Yeah.
Ataangalia DM.
Ebu muonyeshe.
Mtanga.
Si uko na simu hapo? Muonyeshe. You see how the boy was focused. You see jokes. The boy was focused. Hatukuwa tuna chill. Ukisikia tu TikTok, the only person knew.
Hey! Your whole TikTok.
Wow, I didn't know that. That's nice.
Wait, I continue as she look for the inbox.
Sasa mbona una change though?
Nimechange kwa nini?
Una change from lip sync to
Niliona I can do both.
Okay.
I'm very creative, by the way. Ni vile tu sikuwa nimeexplore that side of me. But I'm very creative.
Kama sahii naweza post video ifike half a million within like less than 24 hours.
Wow.
I think I'm good.
Damn.
I think I'm good.
Hao ni wanaume tu.
Wakani.
Hao wanaona.
I think I can do both. Yeah, and I'd like to be a producer maybe one day.
Wa film ama wa Oh, interesting.
Yeah. So that's why nimejaribu ku explore the film side.
We are currently working on our
Yeah.
Yeah.
film. Aliandika nini? Soma tu kitu aliandika
Hey,
Soma, soma.
tukisikia.
unakapua. What? That was last year, October 30th.
It was October 30th, 1 a.m.
Oh my God.
Kabla tuanze kushoot. Sasa ameshinda from saa 2. Ako tu hivi, hivi, hivi.
Sija actually, unajua request unakutanga ziko like 800, 700, sa before you notice itakuwa time, ita take time.
Mingi, yeah, sure.
Hizo job watakufikia tu. Sasa sasa yako inaenda kwa top list.
Is the 800. Is the 800 request.
From 800 to number 1.
Yeah.
You see how the boy was focused.
So very focused. Actually, I didn't know.
See. Enyewe, God works in mysterious ways. The OG.
Lord of miracles, I don't know what to do. Oh, I papa.
Go tu hivi. Talk to me nice. I make dreams come true. You see your celebrities to Ruby.
So yeah, that's what I do. Alafu si mnajua TikTok na hate, but I think niligrow pia na hate.
Ni sote kwa kuchukia.
Yo, unajua mi nilikuwa nimezoea kufanya like sisimamangi, like lip sync nilikuwa nakaa nawaonyesha tu like my face, 'cause content iko tu hapa, haiko huku chini.
Yeah.
So the time nili accept collaboration na a certain studio in Kiambu, so ilibidi tu nimesimama juu ni picha picha, huwezi pigwa picha nusu.
Umesikia haiko
Oh, sure.
So ilibidi I accept the collaboration. Sasa the first time I posted my picture nikiona, ulikuwa ushaiona nimesimama? We uliteremka huko chini.
Yeye alitafuta. Yeye alienda paka
No, I wonder why you didn't notice, because hata wakaniambia if I like mingi utafungiwa account.
Maybe ulienda Instagram. Yeah.
So I used to.
Like,
Alikuwa na like, sisi ndo tulimkataza. Alikuwa na
Hadi wakaniambia niki like mingi, so
hautamuona tena. That's what we told him.
yeah, true. Hii ni
Hautamuona tena.
nikaacha ku like.
spam like.
Itapotea kwa nini?
But ningeenda kwa profile yako, so nasikiza video nikiteremka.
Hiyo ndio kazi.
Unasikiza tu.
Lakini alikuwa anasikiza ki.
So after hate, I think hate ndo ilifanya pia nikapata followers. Nilikuwa napata like followers 5000 a day.
Wow.
Like siku moja hivi. Very fast. So account yangu ili grow last year.
So alikuwa anakuhate je?
Yeah. Nilikuwa account ilikuwa dormant. Like ni ile unapostingi tu, I grow. Ushaona ile account iko dormant? I grow. Uko tu hapo.
So watu walikuwa wanakuhate je?
Oh, leo unapata uko 1001, kesho ukirudi 988.
Kesho 99. Yeah, uko hivi.
Waona wamekuunfollow.
So like you're not growing. So nika like my mom was like, take it, like fanya hiyo collaboration kama ni hiyo. 'Cause nilikuwa nimesema my account itakuwa tu hivyo. Like I sitakuwa nasimama.
Ni passport.
Ni passport twende twende hivyo. So nikasema acha tu nisimame. The time nilitumia hizo picha, I decided to post. Yeah. Like comments more than 1,000 hate. So people are like,
Ulireceive ile kitu nani kababa.
People are like, you are a Luo, but body shape yako ikai a Luo girl.
Need to love sana.
Unajua wana expect like a Luo girl ni mkavi, vitu kaa hizo.
Si
So
Chavi.
understanding.
thank you. So I think hate ilianzia hapo. So nimedeal na hate mpaka I think this year ndio imeacha.
Sasa sisi tulikuwa kwa sio hate.
Si tulikuwa fans.
Bana hujui tu.
Yeah. So nimedeal na hate sana 90%.
I used to sleep with my legs huku.
Ako kwa kitu anafanya.
Unaona hiyo kiti vile ulikaa? Alikuwa analalia. So unaona tu miguu juu. Na unasikia tu TikTok.
So yeah.
Akiona nyina babu nasikia, hey!
Kuja muone hii.
Kuja.
Yeah, I actually deliver Luo songs very well.
Wow.
Unaweza dhania naelewa na sielewi.
I am a perfect nini? I am a witness.
Usema right?
I second.
Sielewi.
Hizo videos za nini?
Mr. Speaker, sir.
Akifanya kichwa hivi, akisema nyongaya. Hey, bwana, angels are standing. All of them.
Yeah, that was
Hakuna hata mtu anasonga.
kwanza actually hiyo ilikuwa my most viewed video. Hiyo Nyogaya. Hata sijui Nyogaya inamaanisha nini.
Ai ni nyogaya, nyogaya, nyogaya.
Sijui.
Wewe, sasa imagine sasa anaisema.
Sasa
Wewe useme, vizuri.
Hebu imba hiyo Nyongaya alafu imagine anaisema.
Ay, nyogaya, nyogaya, nyoga.
Now feel what I was feeling.
unajua nikiweka sound hautajua sijui kuipronounce.
Oh, so
Oh.
Eh.
So yeah, naona na words.
So sound inakwanga kwa kichwa.
una mumble.
I sing it kwa kamera, then enda TikTok na edit naeka sound. Hivyo sasa.
Usiepna nainda.
Yeah. So Luo songs I deliver.
Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Like I can deliver any language, ikwe Lingala, ikwe Kamba, ikwe anything.
Ne ne.
So how did you deal with the hate?
Hey, you know Mjakam Fine, Michelle?
Yeah.
She fought for me there.
Wow.
Yes.
So before, like, Michelle, I don't know kama sahi naweza mreach, but I'll try.
Ngoja, si anaweza kuja. If you do.
I have a number, I'll try. So yeah.
Ule sasa ni wa
Hey, alini.
Bana, niko celibacy, tafadhali. Tafadhali.
Let us not bring temptation here.
I'm making people's dream come true.
Tafadhali. During my celibacy time, nikaenda nikasoma mpaka theology. Na coordinated next week.
Hata Yesu alikaa how many years bila ku
No, do you know? I don't know if it is something practical in Catholic, but they condemn what gets outside, but not what gets inside. They agree because, okay, we used to see Catholic priest feasting, drinking beer and all blah, blah, blah. So when we asked, we were told Catholics are only against what gets outside, but not what comes inside.
Not what comes.
So despite you being priest, we know what gets outside ndio unaogopa. Now don't let him not nini you with Bisel. Bring.
Wacha, wacha.
I'll bring. So actually, yeah, she was the one mwenye alikuwa anani encourage hapo comment section. Account yake ya kwanza ikabaniwa cause ya kutusi hao wananitusi back.
Ah, oh, so akamreport.
Wakamban. But then watu wengi walikuwa ni vile wengine sikuwa nawajua personally. Hata Michelle nilimjua tu hiyo time tulienda interview, tulikuwa tumeitwa na company fulani ya bet for work. So nilimjua hapo.
Sahi bwana betting companies, sahi influencers wa betting manze. Shey, manze.
Wako fiti.
Hawako fiti. Si government iliban hiyo stuff.
Si imeban for 1 month, for like 30 days for now.
For only 30 days.
Hakuna kupeperusha ndege.
Yeah.
Hakuna aviator nini.
Peperusa la Aviator.
Like Aviator sahi haifanyi.
All advertisements of anything.
Oh, adverts ndio wamefunga.
Yeah.
After ile kesi, ilikuwa kesi huyu mtu alibet Aviator na nini zake akajiua.
Achana na hiyo. After that, Nyakundi aliweka 2 weeks campaign against betting companies. 2 weeks, eh.
Cyprian.
Influencers wa betting sahi for the next man.
Sahi,
Damn.
Okay.
Sasa hakuna kupeperusha ndege na Aviator.
So, so my sister, yani mtu anakuencourage tu.
Oh, yes.
But me I had to deal with it. Juu sa utadu. You want it.
Sure.
Utafanya.
We were cheering you.
I want it.
Ni venye hatukuja. Ah, sisi ndo tungekuwa pale.
Mimi nimeishi kutamani kuwa influencer.
Number bang.
Justice for the
For the Duchess.
For me.
For the Duchess of Sena.
Justice for Pinky.
For Pinky.
Pinky.
So I think hate imefanya.
Hapo sasa tulikuwa tumevaa pink. Justice for Pinky.
And
So you're trying to say sometimes hate inasaidia mtu to grow.
inafanya ina grow. And then
Yeah, but then, nini, okay, one thing I've realized, there are two ways to trend. The easiest way to trend is through hate. You can trend when either people hate or something negatively happens to you. If you're somebody who is resilient, either of the two, once the cloud goes, then you maintain the structure. You really unapandanga sana. Most of the influencers, most of them, hata Mulamwa. Mulamwa si after ile story zake za Carol Soni, watu kumtusi na nini na nini na nini, he played cool, then the cloud passed, then he rebranded himself to the Mulamwa we are seeing today. Aya, Obinna. Si Obinna pia watu walimtusi na story za mababy mama, then he went low, rebranded himself, then he came back to who he is today. So most of the influencers today.
Si mimi ni si hata mimi ni tusi.
Kai, it feels bad. Unaonanga like umeput up like kazi mingi, then unapata mtu aku appreciate like seriously.
Mimi naweza tafuta watu, naenda
Are you for real?
kwa profile yako, jamaa anakaa Kayole, si ndio? Natafuta goons.
Unakaa mgones.
Ya tunakuja. Wewe ndio ulicomment hapa, si ndio?
Now
Wewe ndio ulicomment hapa, si ndio? Yeah?
Lakini unajua pia ukiwatusi back, like ukiwa violent sana, TikTok inaweza kuban pia.
They love that game. No, but they love that game.
Yeah, they do. Attention pia. But pia Jackie Matubia alini inspire 90% cause she was like, you can do it, do it.
Sasa Jackie Matubia ni
Fanya.
Mnaongea naye?
Well, anajibingi DMs, but I don't have a number.
Ah, shit.
So she was like, you can.
I'm in hadi M.
Nikasema, let me do it.
Anakuanga nganya.
Mbaya.
Ule si KBS.
No, mimi sasa siwezi choma.
Wewe jamaa.
Nimekatwa mdomo.
Yeah. So me, I think nakwanga na favor everywhere I go. I feel like nakwanga na favor. Regardless. Nikuwe nimeenda place sijui watu, nikuwe najua watu, naonanga ni kama nakwanga na favor.
So hiyo ndio umeamua it's the path you want to follow ama?
'Cause yeah, me, I'll do it because I want to be an influencer. Okay, a digital creator.
Unajua kitambo in music, siku zetu tukigrow, we had good musicians. But intention yao ni mtu alikuwa anaimba, ana hit. The moment anaenda US tour, that guy is never coming back.
Anabaki huko.
But pesa ilikuwa. No, okay, I understand them.
Si kama sahi.
Anaenda atafuta mzungu huko, anaoa,
I understand them because
Mzungu mzee.
anaenda anakaa huko.
those days
Mzungu ancestor.
Mzungu mzee, of course. Sasa
an artist angehitaji tu endorsement ya condoms.
no, hata before hizo endorsements ziliingia ingia.
No, because no, if you ask wasanii wa kitambo, they didn't have anywhere to sell their music.
Yeah, ilikuwa CD.
Wange CD. But what made them even get the nini, juu condoms ilikuwa sponsored from majuu.
Kitambo,
So the minute ungeshakuwa sponsor wa condom, definitely wangekutafutia concert ya kwenda kuimba nje, ndio wenye pesa huko waone watu wanalipa huko.
kumaanisha show uende upige. Waone. Juu hakuna social media.
Oja condom kitambo packet tunanunua sahi 50 bob, ile iko na tatu ndani.
Juu hakukuwa na social media. So
Ilikuwa kwa 500.
majority of
Si nipeane tu mimba.
Zi, ona that year I was born.
Hata napi sasa iko 500.
Wakati ukimwi iliingia Kenya.
Oh.
Wakati ukimwi iliingia ndio wakakuja na hii kitu ya
so nyinyi ndio mlikuja na ukimwi.
When he was born.
kabisa. So watu walikuwa wanasema, ukinunua condom you are safe, you are safe. Na kuipata hii condom it was kuipata haikuwa rahisi. Then ilikuwa nauza expensive 500. But just imagine 500 for that time.
Ilikuwa for the rich.
Na ni ngapi tu?
Ilikuwa for the rich. Ah, mi naweza fua nianike bwana.
Tatu.
Mi hiyo haiwezi.
Yeah, kuna watu walikuwa nafua before waelimishwe, kuna watu walikuwa nafua, walikuwa
Ah, haiwezi. Ah.
Alafu napaka salad
na reuse, alafu wanapaka
Napaka
ndio ikue
salad.
salad.
So walikuwa nafua, wanapuliza kama haijatoboka, wanapaka salad, they keep it for more use.
ndio ikue oily.
And
Juu nimeuliza hivyo juu influencing. So hapo unapiganisha vitu mbili, influencing na film and stuff. So let's say hii film I blow out before influencing.
I'll do it.
Tacha influencing.
No. Kate Actress alisema kwa one of her videos, usiwahi achilia kitu ulianzia nayo. 'Cause hiyo ndio ilifanya hii ya pili ikakam. So ile ulianza nayo, polish
Osule demu wangu hapa.
Sasa wewe anaongelelea nini?
ndio uinvest na ingine.
Anaongelelea nini career, wewe unaongelelea dem.
Si yule man break virginity. Si ile ni marriage.
No, seriously?
Ule nili break virginity lazima nimtafute.
No, we are discussing serious issues.
Si ile ni serious.
Wewe umeenda kwa dem.
Ah, wewe uelewi.
so anyway, now you being a barber, especially a female barber, how is it?
Ama mama.
It's not challenging 'cause it's challenging kidogo 'cause kila mtu anataka kukatia. Mind you, me I do like na shavingi nikiwa na full makeup maybe. Mi ni Gen Z, nitavaa tu nguo twangu na sitasikia aibu. So unapata kuna mtu
Sema tu.
yeah, so mimi I believe like kama ni kazi, keep it professional. And I tell like my clients and they are very respectful.
So hakuna home calls.
Please, vibes zako.
So let me ask, with the influence you have and the kind of following, why haven't you commercialized? Because whatever you are doing now, I'd call it subsistence. Huh? So why haven't you commercialized the shaving bit? Why doesn't it go hand in hand with your
Well,
With what you, yeah, sure.
brand? Why haven't you used the influence you have?
Anaitwa nani? Baba Queen.
For example, kama Baba Queen Mwende Fei.
okay. First of all,
Mwende Fei si ni huyu wa Kamakis.
Mwende Fei.
Achana hiyo ya Kamakis.
Oh, hey, ile wewe hujui Mwende Fei wewe.
Wewe hujui Mwende Fei bwana, wewe hujui Mwende Fei.
Ile paka una book appointment. Huwezi walk in tu hivi.
Mwende Fei anaenda kunyoa mpaka South Africa, wewe
yeah,
Wewe
unaongelea Baba Queen.
namjua.
unaongelea hapa. Alafu ama demu yako.
The question to her.
Unajua kama ushaiona watu wameanzisha business accounts, uko na followers 2 3.
Yeah.
Why? Watu wakujui.
Okay.
You're doing something good but watu wanaona like ni kitu ya Kawaida. So I wanted first to build my brand, Pinky Duets.
Okay.
Ndio nikileta shave hapa ndani na my makeup, watu wakuwe like, "Okay, she can shave."
Okay.
So nataka ni polish TikTok, nipate yao followers. Alafu sasa nikileta shave ita flow very fast 'cause watu watakuwa like, "Okay, ana shave." 'Cause nikipost video yangu ya shave, kila mtu anakuanga akishtuka like, "Una shave aje?" Unajua, like vitu kama hizo. So I first wanted to like build me, so nikileta business account ina flop very fast.
Honestly, mimi nilikuwa najua nakujua kama makeup artist.
So
Kushave
I shave.
how many people, I mean, percentage gani of your followers wanajua you shave?
Maybe 10%.
10%.
And the people around me.
So how long are you going to wait ndio utuambie you can shave?
Nataka ku unveil.
Unveil.
Unavyo alikuwa fanyanga unveiling ya
Naona vile nilikuwa nakaa alafu nikasimama.
Anataka kufanya baby shower.
That's what I want to do.
Na baby shower.
'Cause mimi kitu inakuanga kwa kichwa yangu ni I want to like open barber shop mingi.
You want to do baby shower for saving.
Wow.
Nipate ikuwe ya section ya watoto, madem, machali.
Usishangae uso wako akitumia ku unveil uso wako.
Like natakanga tu ikikuja.
Iko sawa, iko sawa.
Ukishanyolewa na kuzungusha kwa kitu na anything for her.
Anything for her, anything for her. Now, how is barber business?
Well, it's good. I like it. 'Cause ilikuja tu, like I did not plan for it.
But siku hizi kunyoa, hii kunyoa yenu ni expensive.
Ilikuja tu.
Unajua?
Kunyoa mimi nimejifunza na YouTube, sikuingia shule.
Wow.
Oh shit.
So yeah.
Alafu unajua sasa kunyoa
Ati yango? Oh, ebu.
like the least kunyoa sasa ni how much?
Amejifundisha na YouTube eh. Oh, ango. Oh.
Yeah, mimi hata makeup YouTube.
Amesema oh shit.
You know, we don't call it YouTube, excuse me. We call it International
This is
International.
University of You.
of technology, of information.
Open University of the World.
Noted.
Ile usiite YouTube.
So yeah, mi sikuingia class.
Wow.
Yeah.
Interesting. Wow.
So the shop is yours ama umeajiriwa?
Not all shit. Wow.
Mine.
Mine. Oh, mine. Oh. Mine.
I'm self-employed.
Mine ni? Oh, self.
Ndio nilikuwa nakwambia unajua si kwa nanyanga na mbao 10 bob.
Lakini place ina depend na location.
Wanakupiga Jordan, wanakupiga.
Unajua Dandora ukiambia mtu unanyoa na punch utajinyoa tu wewe mwenyewe, eh?
Why did you choose Dandora? Why did you choose Dandora?
'Cause hiyo like kwanza job ilikuja tu very fast. My dad was like, "Tafuta place, eka kazi." Sasa nimetoka shule, so I was like, acha tu nichukue location nianze.
Okay.
So yeah.
So you from school to self-employment.
Business.
Sikupata time ya ku
Wow.
It's good
enjoyment.
You didn't hustle.
fatherhood, msee. Yeah, in good fatherhood, mzee, mzee, mzee.
Now, you see, combination on me, hustling, yeah, not hustling.
But sometimes inakuanga tu.
Hey, if simping was a person, will be this guy.
Sometimes inakuanga tu ile picha. Unajua if you like show your parents like uko determined and you can do it, watakusupport.
You can do this.
Si wazazi wote deadbeat. Na si kila partner deadbeat.
Sure.
So ukionyesha mtu ati hata si kila friend deadbeat. Ukionyesha mtu like you can do it, hata yeye anapata ile motivation ya kukusupport.
Yeah.
So me I was like, I want to do it.
Like
From high school nilikuwa tunajua nitafanya something to do with beauty. Hata shave ilikuja tu, sikuwa najua naweza shave.
it's part of beauty.
'Cause tumefungua kazi, I'm like, Dandora nitaandika nani kazi aniibie mashini. Nikasema let me go to YouTube. So 24/7 ilikuwa hapa. Sa ujue YouTube inakuletianga nywele gani?
Za wazungu.
Hii ya wazungu. Si yetu moja moja hivi.
Hajakuletea steel wool.
So before ushike ile mashini unyoe mtu hivyo, it took me like an year. But sahi I think 3 years. Yeah, I'm good.
Sasa you good, you good.
3 years saving.
90%, eh?
3 years saving.
3 years learning.
Shaving, si saving.
Shaving. Like 1 year ilikuwa ile ya makosa makosa, but
Yeah.
Ni Jordan tu, mtu akuja ni kipara.
yeah.
Na spirit.
But last year but one niliwork Runda, nilienda Runda, exposure kidogo 'cause nimekuwa self-employed. Nikasema let me try this kuemployiwa something. Yeah, so nikakuwa exposed, nikajua vitu mingi. Nikarudi kazi yangu. And mind you, place nimeandikwa kazi hakuna mtu anajua niko na kinyozi.
Wow.
Yeah, they didn't know mpaka nikatoka.
So by the time
So this guy was like, "Ulijulia wapi kunyoa? Uliingia class?" I'm like, yeah, nimekuwa kwa hii game for like 4 years and I've not. That was my first year. So hakujua niko na kinyozi. So me I was there for exposure, not the salary. And exposure nini ingine? Network.
experience pia.
Experience. So after nime
So by the time ulikuwa huko kinyozi yako was running. Okay.
Yeah, it was. My sister was there.
Okay.
So after nimefanya for 3 months, I was like, I'm okay.
So it is a home of mama queens.
Yeah, I'm okay.
Mama Queens.
I think I can do it. Then I went back to my place. So kunyoa ikakuwa very easy. So I love it.
Wow.
Anikumbusha ile story ya nani? Ya Maina akitoka Nation FM akienda Classic. Unajua alikuwa anasema sijui Nation alikuwa analipwa sijui 16,000 ama ngapi. Akafika huko juu alikuwa ana believe job yake, akasema sijui mnilipe this amount, and from there ndio tukajua Maina huko.
Oh, ni kama story ya Jalango akienda Kiss.
Yeah, yes.
Si walisema wali advertise.
Aka apply. So siku ya interview si kila mtu amekuja. Then wakaambiwa because the position was only a vacancy ilikuwa moja. But sasa line ilikuwa kama Super Metro. So ndio wa eliminate watu wakaanza kama uko na degree, kama hauna kaa huku.
Haikuwa Kiss. Ilikuwa Kiss kweli?
Yalikuwa Kiss kina Caroline Mutoko.
Oh, ile
Walikuwa wanatafuta nini co-host wa Caroline Mutoko. So akasema ati wenye wako na degree, wenye hawana, yeye akaenda kwa watu wako na degree na ana.
waende. Nani?
Then wakaenda kwa watu hawa sasa wakaambia wenye hawana warudi tu home. So wakakuja huku. Kama uko na degree in media huku. Kama hauna degree in media huku. Akaenda kwa hawa wenye wako na media.
Jalas.
So wakakuja huku. Kama uko na degree in broadcasting journalism huku. Kama hauna, so then wakabaki watu kidogo. So wakapelekwa huko ndani. So yeye wakati alifika time yake akaitishwa papers. Yeye akasema yeye alikuja tu huku, alikuwa anataka kuona ni nini inafanyika huko ndani.
Exactly. Saa ingine si lazima uende.
Na akapata kazi.
But akawaambia mkinipea hiyo kazi hamta regret.
Pe hii kitu muta and we know
Then wakafanyiwa ile kitu alikuwa anafanyia kina Obinna. Yenye before atoke alikuwa anawaita, then wanajaribu ndio hii click.
Yeah.
So wakafanyiwa hiyo testing for a week, yeye na Larry Asego. Wakapata okay, Larry meets the criteria, but Jalango fits whatever they want.
Larry ni kisungu.
So ikabidi wakaya employ wote.
Sasa unaona Larry ni unakumbuka ile combination ya Jalas na Jeff? Ni kama sasa yenye tuko hapa Pinky, yeye ajui vitu zingine. She's a cool kid wa Nairobi.
Yeah.
Na Jalas ni mtu ametoka pale Lakeside. Amepitia Thagruok. Sasa akipiga zile stories za Thag.
No, but say, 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 say.
Yeah, you know what I want you to do, say that as you are pointing him. So you be the
Oh,
Say, say, say,
example.
no, no, sasa ndio Jalas.
say, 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 say.
So Jalas hapa amepitia Thagruok.
What's that?
Si Thagruok, Sida.
Okay.
Matatizo, mateso.
Mateso.
Sasa ulikuwa unapata sasa Jalas akipiga story ya kawaida yake ya Thagruok, aliishi nyumba ya plot ya mabati.
Jeff anauliza what is that?
What is that? Sasa hiyo chemistry ilikuwa inaingia. So for hawa wenye wamepitia hiyo shida wanaelewa nini Jalas anasema ni funny. But for the cool kids, anaangalia watu wote wenye Jalas amework nao ni watu wenye wamegrow
Yeah.
like wase cool. Anaitwa nani? Alex Mwakideu, lakini ame hustle hustle. But Kamene yeye ni mtu huyu ni cool kid.
Cool kid.
Jeff ni cool kid. Larry Asego ni cool kid. So ulikuwa unapata yake akipiga venye alikuwa anaishi, hawa wanaona ni funny. But in real sense ni maisha alikuwa anapitia.
So wewe ukiwa huko Runda, you are determined, you want to, but you are with those who've gone to school.
Hey.
Watu wameenda International School of Barbership.
Mi sikuwa na experience walai. Unaona hata mashini sikuwa najua kushika. Unaona YouTube, you're like, hey, inashikwaje? Si vile, kwa simu si vile wewe utaishika. Plus ile kitu ina vibrate. Mimi nikishika before ukuwe firm na hiyo kitu unaekelea kwa kichwa ya mtu, unajaribu kuchungu simgware kama ni mtoto ni sensitive.
Si tulikuwa tunacho hiyo kitu kwenda.
Kuna mwanaume atakuja kwambia umnywe gentle, yani skin yake ni sensitive.
Nilijua kuinyoa as early as class 5.
I'm like, what do you mean?
Now, mistake ya wanaume, mtu kama mimi, kuna vile ukininyoa inafurafura.
So
Now, through your learning, mwanaume ulinyoa vibaya alireact.
Sijainyoa mwanaume vibaya, labda mtoto.
So mkono yako ni mzuri. Do we believe ile ukishanyolewa then ni mkono.
Mkono ni mbaya.
Mimi naleta wangu watu ninyoe juu wamenyolewa kwingine wakatokea hizo. Yeah.
So wewe ndo unaletewa dampi.
Yes. Ni watibu.
Lakini wameke wanakuwa wazuri.
Yeah. So hii mambo ya TikTok hata nilifanya tu for fun. Sikuwa najua kama inaweza like give. Because as an influencer ama maybe celebrity, lazima ukuwe na kazi.
Yeah.
Unajua si kila time unapata gig. Maybe upate gig ati utalipwa after 3 months. Kwa hii 3 months utakula nini?
No, sisi inakuanga hivyo.
So lazima ukuwe na do. Zinakuanga hivyo though.
Influencing contracts you are not paid,
Contract ati ni ya 1 year. Hii 1 year utafanya nini?
alafu unagawanyishwa.
So at least kuwa na kazi.
Suja
Hawalipwangi kila mwezi?
Na nani? Maybe ukuwe na contract ya month, of which it's very rare.
it's not month. Most of them it's not monthly. Hao wanaangalianga hata football.
Maybe 6.
Hiyo sponsorship. Unasikianga SportPesa ina nini Gor Mahia. Wana sponsor Gor Mahia.
Watawalipa pesa kidogo kwanza.
It's worth a million, tuseme it's worth a million shillings.
Oh, the deal is worth $2 billion.
Yeah, so hawalipwi instantly. Inagawanywa. Tunasema the first quarter mnapatiwa 250. The second quarter mnapatiwa 250. And a quarter unapatiwa ni 3 months. So at the end of 3 months
Kama sahii nimeona SportPesa wanasema wako na sijui campaign, wana deal na influencers, but wanakupea 100K after 6 months.
Also you nyorosha
You like nyorosha
yeah?
The job.
campaign, but then in 6 months ndio
content after 6 months ndio utapewa.
Yeah, alafu kuna wale wazuri wanakulipa 50 like
ukianza.
Alafu 50.
50% at the start vile mnaanza campaign and everything. Ikiisha ndio unalipwa now the other 50%. But others either unalipwa, but ile tu unalipwa ndio ufanye kazi.
After contract imeisha.
Inakuanga
Now, kwa sababu ya muda, muda sio rafiki na saa. Mrembo, what's your regrets in being a barber?
I don't have any regrets.
And an influencer.
If you do what you love, trust me, hautaikuwa na regret.
Wow.
Because mi siku ati kumaliza high school unasema ati unaingia campus, unasema unataka kuwa lawyer, unataka kuwa doctor. No, me I know I'm skilled. Nikishika kitu nikitaka kufanya nitafanya. So I was like, I'm going to do
Akishika kitu
Akishika kitu akitaka.
it.
akitaka kufanya na pull up selector.
So it was
Kuchu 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 kuchu.
yeah, it's easy for me to do it because I love it. Alafu sikufosiwe like na mtu somea hii ama fanya hii.
Ni wewe mwenyewe Ni wewe mwenyewe
Hii ilikuwa ni mimi nilitaka. So hata mtu aniambie unataka kufanya nini in future, I want to have a lot of like branches za Pinky Duets, barber shops.
No.
How's your DM?
Hmm?
How's your DM?
I love that.
Tulipitia hiyo DM, tumekapitia bwana.
Mko wengi.
How's your hey hey.
Yeah.
Ile kutopisha kwa
We only reply to business.
Expect mine tonight, Mistari.
hey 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 kani chakula.
Expect his tonight, Mistari.
So yeah. I don't have regrets.
Nakujaga.
Sina hata kidogo.
Wow.
Because I do what I love.
What can you give the girls out there? Because wanatushinda na fare.
Fair.
Tuma kitu, tuma kitu, tuma kitu ati
Hey bwana. Mimi nakwambia fed zimekula hii town, ningekuwa nimejenga plot hapa
Tumeni ya kurudi tutalipa ya kuenda.
Kuna huyo mtu aliimbanga tuma kitu.
Kamulu. The OG mwenyewe.
Tuma kitu.
Mimi fare zimekula hii town, ningekuwa nimenunua kashamba hapa Kamulu. Na ningekuwa paka nimejenga.
Because tuna feel
Hadi akachangiwa.
tuna feel like the ladies who are giving us pressure, like I need this, I need this, ni the ladies pia wanachagua job. Unajua in those days ulikuwa unapata dem kama wewe baba kidogo society unaona?
Yeah,
But now
Ilikuwa
kuna watu bado wana believe hivyo, like unapata mtu anakuuliza mbona unafanya hii kazi?
Ilikuwa tailoring.
Ama unapata mtu anaingia ananiambia, yeah, hizi nyolewa na dem. By the way, I
Ay, mimi napenda
Akwende huko.
experience such.
akwenda.
Ati, hapa ni dem ananyoa, ah, mi siwezi nyolewa na mwanamke. And they leave. And I'm like, are you for real?
Akwende huko.
What do you think is their reason?
I don't know, sijaielewa, labda mni explain but sijai get.
Ni masculinity tu. Hakuna kitu ingine.
Anajua labda dem haezi nyoa fiti.
Like maybe anaona I can't do it.
No, hakuna ni masculinity tu, like there is nothing. Ni kama kitambo unge watch movie yenye demon is starring. Wakiweka hiyo kwa hiyo ile movie theater yetu, unaambia jamaa toa hiyo kitu ama tutoke hapa.
Umekasirisha. That's bad. Unajua kila mtu unajua kuna kitu unaweza fanya best na wewe huwezi fanya, na kuna kitu unaweza fanya mi siwezi fanya.
True story.
Yeah, of course kuna kitu, yeah.
True, right? So sometimes ni kwa
Lakini kuna kitu by default.
Hiyo story ya feminine nini inafaa kuisha.
Ongea na madem.
No, but no. Okay, inafaa kuisha, but kuna moja feminism inafaa isisha.
Hiyo sawa.
Yeah.
Hiyo sawa.
See, on that one we agree.
Yeah.
So now let me ask, we've really dwelled on Baba Singh, but we've not touched makeup. So what kind of makeup artist are you?
Well, self-taught still. I'm still learning. Makeup unajua iko na art hizi za kuchorwa chorwa.
We ni mtu ya 7 layers ama we ni mtu ya iko
You know I'm wearing makeup right now.
layers ngapi? I can see. Yeah, you can.
I have huku, si unaona huku?
Yeah.
So huwezi lia, ukilia ni
Nimesweat. Hapana, unajua makeup unajua sahii watu wanafanya makeup kuchange your face.
haiwezi toka nje ita
Like sahii makeup, usifanye makeup uchange uso ya mtu.
Okay.
Enhance to the beauty kidogo. That's why unakumbuka the first time we met, you're like, my makeup is natural cause mimi sijapaka vitu mingi.
Oh, msha meet?
Yeah. Yeah, we've met once kwa that premiere ya Faith.
Where did you guys meet? Where?
Ile unakumbuka alitukataza.
Oh.
Alitukataza ticket.
No.
Little did we know, alitukataza ticket.
Jamaa, wacha tu kwambie tu story walai walai walai. Tumekubaliana jamaa atatupitia tuna ye ndiye ako na ticket zetu.
Listen to this guy.
Sawa? Cause alipewa inaitwa complimentary ama supplementary?
Supplementary.
Supplementary.
Complimentary. Hey.
Amepewa supplementary ticket.
Kazi ni kutuomba kamera.
Atupatie. Unaona akasema nipatie ni kamera.
Kesho asubuhi nakimbia mahali alafu nawapitia. Imagine you saw the guy the next day after premiere. Alafu anatuambia, "Hey man, mvua ilinyesha."
Msikue hivyo, msikue hivyo, msikue hivyo.
Si pia tunapiga hesabu Nairobi wapi mvua ilinyesha. Kumbe I wish we knew. The knew we didn't know.
So you had your different agenda.
See, she's here. If mngeenda hamngemuona leo.
Aki, kama ungekuja.
See?
No, mi ningemwonyesha DM.
No, DM. Hata ungejua ni yeye.
I have been looking for you.
Mimi
I want to eat you.
Alikuwa anasema hata
Yeah.
So talk to the ladies who out there.
Alikuwa anamalizia makeup leo.
Makeup pia ni self-taught. YouTube. Yeah.
International School of Technology.
Bana,
But if you want to learn something, you can do it. Si must uingie class.
International School of Technology.
It's not a must.
Bana, ile dem niliwaambia ile day alikulaga fare yangu.
Technology.
So I told you what happened. Tumefika na dem kwa nyumba. Sawa? Then because tulinyeshewa hapo nje, so we had to freshen up kidogo ndio tukae tuko in a good environment. Wallahi haiku nini, nyoka haikufanya mambo.
Alikaa tuoli sasa.
Because bana, sura niliona pale na sura tume freshen up, two different people.
Umesema nini, nyoka haikuingia Garden of Eden.
Nikataa.
Nyoka ilisema no, no.
Like two different people.
No, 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 no.
Na yeye amesema like the makeup is natural. I don't know.
Yeah, you
So when wale unaamkanga?
Oh, wait a minute, wait a minute. Pull up, pull up, pull up. Pull up, man selector. Ndio nimesikia hii story vizuri.
Kuchu, kuchu, kuchu. Could you possibly rewind and come?
So, you met lady outside. Rain beat you thoroughly.
Thoroughly.
Then came inside. So this decided with hailstones.
Thunderstorms. With hailstones.
So you people decided, let's freshen up.
We freshen up. Kwa Kijaluo tunasema
Little did you know that you came in with Nyambura, but inside it turned out to be Chepngetich.
the man.
Atwoli.
We. So that's what happened.
Just because of pink and wet makeup.
No, makeup si lazima like you do like too much.
Ya kuchange. Bwana, wengine wanakaa
Kuchange sura.
Kuna wale paka asubuhi akiamka the first thing ni
Rihanna, man.
Oh, so makeup haifai kuwa nini?
Like unapaka tu ku enhance your beauty. You're still beautiful without it.
unakuwa handsome
Mi watu wengi wananiambia usipake, you're beautiful without it, but I'm enhancing my beauty.
But they, okay.
I know I'm beautiful.
But they, okay, no offense, but did you know that the latest marriage hii yenye tumekuwa nayo juzi, the intermarried two women, the lady who came to when the event was beginning was
You are beautiful.
And the one who left.
totally different.
Yeah, the color, yeah, la, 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 la.
from the lady.
They overdo.
Hawakufanana.
Hiyo pia kuoverdo sometimes, hata ukitusiwa TikTok watu wanashindwa like wewe uko na makeup na sahii mnakaa watu wawili very different.
Also, you do the makeup ya wadosi.
Sure, sure, true story. Enhance.
Acha tuite hivyo. Day makeup, kuna day makeup. So me I like do day makeup.
Oh, ile ya asubuhi, asubuhi anatoa jioni.
Si kwe shouting. So makeup yangu inakuanga tu imetulia.
Wow.
It's nice.
Nisichome kamera.
So do you do makeup for men?
Man. Can we also come for makeup tomorrow?
Makeup for men. Yes, you can. As long as you give me money, no problem.
We have money here.
Okay, come.
Now, advise ladies out there, please.
Young ladies.
Young ladies.
Waambie
Even big ladies.
Unajua Gen Z sahii wanachagua kazi.
tumechoka tu mafea.
That's true vile tu umesema.
Exactly.
Unapata mtu anasema Pinky ni influencer ama ni TikToker or whatsoever, ananyoa. Anafanya why?
Ananyoa.
Mbona?
Mimi siwezi.
Na sisi tuko huko nje, maybe we are doing 1 2 3, tunapata wababas. It's not bad to have wababas if iko sawa.
Sure.
So I grow old.
Grow old.
Ah, nice, nice, nice.
Si mbaya, but at the end of the day lazima kuwa na pesa yako. Unajua hata kama ni 200, it's good.
So ukulangi fair?
Ah, it's good. Eh?
Ukulangi fair?
Mi najilipia fare.
The Duke of Kabal, are you taking notes?
It is entering in the bone marrow.
Nalipa fare ya kukuja, nalipa ya kurudi.
Umesikia? 50-50.
After service.
It's making sense.
After service.
It's better.
After service.
Good, good.
Yeah.
If he's happy, I'm happy.
Yeah. So alafu pia Gen Z hatupendi kuchoka.
But then, no, okay, one thing I've noticed with the nini, with the people of today, unlike us, one, when they are looking for jobs, they are really poor at application writing.
Unlike you, mini Gen Z.
That is one. Anakuandikia two lines, kazi.
Si ndio? Mbona achoke?
Then number two, they are quick to ask how much anaenda kulipwa.
Salary.
Akiona ni, okay, ana anything CV yake, Hata iko tu na secondary na college. Haina anything beyond that. Na amesikia salary utaanzishwa na mbao for 3 months, alafu utaongezewa.
Probation.
Akisikia hiyo amesema hawezi fanya kazi ya.
Ya mbao.
So they are quick to, one, wanachagua kazi. Number two, they are very poor at presentation. Because wanatumia siku hizi ukipata a very nini, straightforward presentation ni AI.
Chat GPT.
Yeah, they are very poor at presentation.
LGB.
Then
Chat GPT.
Oh, CLG.
They are quick to the end product. Na kuja kufanya hiyo kazi, but how much? Then alafu unapata hata umempea hiyo how much anataka, ameingia job and they are not flexible. Wako tu.
Hawajafika 3. Wako tu.
What can you say about that general perception?
Okay, if you're looking for work and maybe let's say mi unajua niko field ya beauty, so obviously nitatumia kinyozi as an example.
Yes.
Maybe nataka kuwork Kilimani, kuna a certain barber shop there. First of all, mimi sitaangalia salary, of which unaenda hapo juu ya salary. Mimi nitaangalia connections. Unajua connections ndo zinaleta hiyo salary. Si must that you survive na the salary una get hapo. Maybe mtu client anaweza kuja kwambia, "Hey, I want to open a barber shop. Can you like manage it for me?" So saa ingine ni connection na hiyo exposure na experience. So si lazima uingie na salary.
So learning.
Learning.
Fantastic. Any last question?
Learn.
The other question, maybe your parting shot.
Hmm?
That's not a question.
That's not a question.
No, I am nini?
Ya mwisho.
Yeah. You
Otiende Amollo ya mwisho.
See, yes. Eh? Your last longest relationship.
Yeah, 2 years.
Then ukasay ile.
2 years.
Me, I do long term.
Tuko kwa business. Sasa turudi kwa relationship.
Last question.
Ama hiyo
Parting shot. So ile.
Si nilikwambia underline the word ili.
Ili.
Aja get nini?
That's the biggest word in that
Nimeget.
Ili.
statement. The rest are nothing.
Nothing.
So ili.
Ili. Yeah, na tumekuwa na Pinky Duets. Yeah.
Pinky Duets.
Yeah.
And that's the
Across all social media platforms.
Before hata tuende social media platform.
Pinky Duets.
Anybody who wants to save.
Tafadhali.
Anybody who wants to save and so Sundays won't be Sundays. Sundays are Pinky Duet saves and makeup.
Save. If you want to save.
So on Sunday
tunapatana Dandora Total Station.
wacha kukaa kwa nyumba kama gas.
Tafadhali.
Na vyombo.
Na vyombo.
Hata gas hutoki ikiisha.
Beba msichana, enda kwa Pinky Duet.
Msichana. Wewe unanyolewa.
Wewe unanyolewa, yeye ananyoroshwa makeup.
Msichana anapakwa.
Nice.
So Sundays will not be Sundays. Sundays will be Pinky Duet saves and makeup.
For savings makeup.
Yes.
Sunday is officially Pinky Duets Day.
Duet saves and makeup. So Sunday is Pinky Duet.
Ulisema ni Dandora wapi? Cinema.
Cinema.
Kuna movie huko? Kuna movie huko?
Nitawa entertain wa TikTok.
Ah, place inaitwa
What do you mean?
Alafu mna bule, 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 bule. So, tulikuwa tunasema social media.
Pinky Duets on TikTok, Pinky Faye on Instagram, Pinky Faye on Facebook.
No, Insta.
Mnaitaka M-Pesa pia?
M-Pesa 0708.
Ni ile tu. Yeah, so.
Ni. Na msiende DM.
Wako.
DM business, business DM, DM.
Mimi ndio manager.
DM.
Nawaona tu.
Ati ukimDM yeye wewe ndio utajibu.
Nawaona tu.
Mimi ndio najibu. I'm the manager.
Response sio ya Pinky.
Yes, yeah.
Si yangu.
Response ni ya dead.
We only do business.
So business ndo wana forward mbele, but wengine
So any man texting Pinky, no, you are chatting with a fellow man.
A fellow man.
I'm the one doing that thing.
Yes.
You are being LGBTQ.